Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, akiwa mkoani Morogoro, katibu mkuu wa CCM anaitwa Dr. Bashiru Ally alizungumza mambo mengi sana, ikiwemo ile kauli iliyozua mjadala mrefu kwenye mitandao ya kijamii kwamba serikali ya mwaka 2010 ilikosa uhalali kisiasa. Tukumbushane kidogo uchaguzi wa mwaka 2010 kama alivyosema Dr. Bashiru ulikuwaje. Katika uchaguzi wa mwaka 2010 idadi ya wapiga kura waliojiandikisha walikuwa ni zaidi ya milioni 20. Waliojitokeza kupiga kura walikuwa ni zaidi ya milioni 8, sawa na asilimia 42 tu ya wapiga kura wote waliojiandikisha. Katika uchaguzi huo huo kura zipatazo 227,000 ziliharibika, ambazo ni sawa na asilimia 2.64 ya kura zilizopigwa. Katika kura halali kura milioni 8 zilipatikana, sawa na zaidi ya asilimia 97 ya kura zote. Aliyekuwa mgombea urais Jakaya Kikwete alipata kura milioni 5, alipata kura milioni 5 ambazo ni sawa na asilimia 61 ya kura zote halali. Wagombea waliofuatiwa ni Dr. Wilbrod Slaa wa Chadema aliyepata kura milioni 2, sawa na asilimia 26 ya kura zote halali, huku Profesa Ibrahim Lipumba wa CUF akipata kura 600,000 sawa na asilimia 8. Peter Mzirai wa APPT Maendeleo alipata kura 96,000 sawa na asilimia 1. Hashimu Rungwe wa NCCR Mageuzi alipata kura 26,000 sawa na asilimia 0.31. Mutamwega Mganywa wa TLP alipata kura 17,000 sawa na asilimia 0.2, na Dovutwa Nasoro wa UPDP alipata kura 13,000 sawa na asilimia 0.15. Sasa katika uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Ukonga uliofanyika Septemba 16 mwaka huu, waliotarajiwa kupiga kura walikuwa ni 300,000, lakini waliojitokeza ni watu 88,000 pekee, sawa na asilimia 29. Katika uchaguzi huo Mwita Waitara wa CCM alitangazwa mshindi kwa kupata kura 77,795 sawa na asilimia 89.1, akifuatiwa na Asia Msangi wa Chadema aliyepata kura 8,000 sawa na asilimia 9.95. Katika jimbo la Monduli, msimamizi wa uchaguzi Steven Ulaya yeye alisema Julius Kalanga wa CCM alipata kura 65,714 sawa na asilimia 95 ya kura zote, huku Jonas Laizer wa Chadema akipata kura 3,187. Alisema walioandikishwa kupiga kura walikuwa ni 80,000, lakini waliojitokeza kupiga kura walikuwa ni 69,000. Katika uchaguzi wa jimbo la Buyungu uliofanyika Agasti 12, aliyekuwa mgombea wa CCM Christopher Chiza alitangazwa mshindi kwa kupata kura 24,578, akifuatiwa na anaitwa Elia Michael wa Chadema aliyepata kura 16,910. Waliotarajiwa kupiga kura walikuwa ni 61,980 na waliojitokeza ni 42,356. Sasa kufuatia wimbi hili dogo la wapiga kura kulingana na idadi pia ambayo wamejiandikisha, ndiyo ambayo imemuibua katibu huyu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally na kusema kwamba bwana, wananchi sasa hivi wanapaswa kujitokeza kupiga kura kwa wingi na wale wanaoshinda wasijidai kwamba wameshinda, ili hali asilimia 40 kwa 30, asilimia 30 kwa 40 ndio watu pekee wanaojitokeza kupiga kura, kwamba hata wapiga kura wale hawafiki asilimia 50. Akiwa pale mkoani Morogoro alisema kwa mara ya kwanza alifunguka na kueleza historia ya Tanzania. Anasema mwaka 2010 nchi ilipata serikali ambayo haikuwa na uhalali wa kisiasa. Dr. Bashiru alisema hayo mjini Morogoro alipokuwa akitoa mada katika kongamano la mtandao wa vikundi vya wakulima MVIWATA lilofanyika ukumbi wa Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro. Alisema serikali hiyo ilipatikana kwa sababu zaidi ya asilimia 50 ya wapiga kura waliojiandikisha kupiga kura hawakujitokeza siku ya uchaguzi. Katika uchaguzi wa mwaka 2010 ambayo Jakaya Kikwete alichaguliwa kuongoza serikali kwa awamu ya pili, wapiga kura walijiandikisha walikuwa zaidi ya milioni 20, lakini waliojitokeza kupiga kura ni milioni 8 peke yake, sawa na asilimia 42. Bashiru anasema jambo la nne linalotaka kuzungumza ni uwajibikaji, namna gani ya kusimamia serikali ili iwe upande wenu, kwa sababu ukweli ni kwamba mamlaka ya serikali yako mikononi mwa umma na umma ni walio wengi ambao ni ninyi.
Na vyeo vyote vilivyomo serikali ni mali yenu, isipokuwa kuna mchakato wa usimamizi wa vyeo vyenu kupitia serikali, na moja ya michakato ni uchaguzi. Hebu tujiulize, tabia yenu na mwenendo wenu wakati wa uchaguzi koje? Tuambizane ukweli. Mkishapewa kofia na t-shirt fulana ambayo alafu nyimbo zikaanza kupigwa mbele kwa mbele, huwa mnapata nafasi ya kuhoji sifa za mnayetaka kumchagua. Je, sifa ya chama mnachotaka kukichagua kinachopiga mbele kwa mbele unaijua? Kwa hiyo eneo jingine muhimu kwa nafasi yenu ni kuwa sehemu ya mchakato wa kuwajibisha wote wenye vyeo vyenu. Kwa hiyo msichague kiongozi kwa t-shirt, kwa kofia, kwa ubwabwa, kwa pesa. Kwa kufanya hivyo mnatengeneza watu wanaokuja kuwaonea, kwa sababu dhuluma zote na uonevu hazikufanywa na wakoloni, zinafanywa na wale mliowachagua ninyi wenyewe au wale walioteuliwa na wale mliowachagua. Sasa watu ambao ni wajanja, mimi naweza kusema wapiga kura wa Tanzania ambao wamefika hatua ya kudharau uchaguzi, wanakaa nyumbani siku ya uchaguzi kwa sababu wanaona ni kama kituko na mchezo wa kuigiza. Na ndio maana leo kupata watu kuhudhuria kupiga kura inakuwa shida. Kote tunakoshinda ni chini ya asilimia 30, chini ya asilimia 40. Hakuna mahali ambako wapiga kura wamejitokeza kwa zaidi ya asilimia 50. Kwa mwaka 2010 ilitoa fursa, watu wengi walijiandikisha zaidi ya asilimia 100. Kumbe walikuwa wanataka kile kipatarata, yani kitambulisho cha kupiga kura, kwa sababu kinatumika kwenda polisi kudhamini kujitambulisha ulipopata kuingia mitihani. Kwa maana ya kwanza katika historia ya nchi hii tulipata serikali ambayo haikuwa na uhalali kisiasa, kwa sababu wapiga kura zaidi ya asilimia 50 walibaki nyumbani, na tatizo hili halijaisha. Lakini mwanasiasa akishinda anasema ushindi ni ushindi tu, hata kama ni wa kura moja. Nini maoni yako kuhusiana na kauli hii, kuhusiana na habari hii? Niachie hapo kwenye kisanduku cha comment. Usisahau kulike na kusubscribe Gilly Bonny Online TV kwa habari nyingine kama hizi na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.